Shosti, tusemezane.
Unaongeaga mwenyewe? Yani kuna these moments unasimama kwenye kioo, then you talk to yourself. Yes, wengine wanasema ya naongea mwenyewe kwa sababu najiambia I'm beautiful, I'm handsome. Lakini do you real talk to yourself? Do you do that? Unafanya? Unajua inasaidia. Among of the tip ambayo ipo kwenye mental health ni kuwa na self talk. Self talk inamaanisha ni wewe unaongea na wewe. Mimi Nevi naongea na Nevi ambaye yuko ndani yangu, ambaye akikwazika anaweza kuongea naye, akiwa disappointed anaweza kuongea naye. Most of the time tunatakiwa tuwe tunafanya hivyo kwa ajili ya mental stability zetu. Sawa, eh? Lakini wengi maybe tulikuwa tukiona watu wanaongea wenyewe tunaona kama ni vichaa au nini, lakini katika moja ya mental stability ni kuweza kuongea mwenyewe. Unaongea mwenyewe kwenye vitu vingi, unaongea mwenyewe kwenye perspective nyingi. Una jambo lako unataka kulifanya and huna, sio kwamba huna third part, lakini umelifikiria, umeliwaza, and you have to talk to yourself, discussing it with that person inside you, haku criticize. Unajua kuna zile voices tunazozisikiaga within ourselves ambazo zina muda mwingine zina tu encourage, muda mwingine zina discourage, muda mwingine it has doubts, muda mwingine it has fear and everything, lakini we never give the chance of those voices kwa sababu muda mwingi hatuongei wenyewe. Kuongea mwenyewe inamaanisha you just do be you, yani unaongea na the younger you, the real you, the version of you ya vitu, kwa sababu unaweza kuwa unataka kufanya maamuzi kwenye maisha yako, alafu kuna hii hisia inakwambia hiki ni kitu sahihi, then talk to that person like, yo, wewe unawazaje hapa, na atakujibu kwa sababu uta speak out your mind kama unaongea na third part, kama unaongea na mtu mwingine. Kwa hiyo mental stability katika moja ya mental stability ya kuwa na mental stability vizuri kabisa ni talk to yourself. Mostly cases watu wanaongea wenyewe ni watu ambao wanafanya maamuzi sahihi sana kwenye maisha yao, kwa sababu they don't fear, kwa sababu walisha discuss na kufanya evaluation na inner person ambaye yuko ndani yetu, ambao wengi hatumtumii na tunasubiria suggestions za watu wengine, lakini maamuzi yako mengi yako ndani yako, mafanikio yako mengi yako ndani yako. Kwa hiyo ongea na huyo mtu ambaye yuko ndani yako ili ufanye uwe na mental stability nzuri katika maamuzi, katika maisha yako, uwe na furaha